Unamwita Roho, ni wakati wa kumsihi Roho, kila mmoja, kila mmoja, Mungu amwambie Roho, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana unisaidiaye, karibu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ila huzuni ndani yangu, ila uchungu ndani yangu, ulioachiliwa na joka, ulioachiliwa na watu, ulioachiliwa na pepo wa aina yoyote, alikuja kwa umbo la nyoka, alikuja kwa umbo la mwanadamu, alikuja kwa umbo la waliokufa, ila madhara. Roho Mtakatifu inakusihi karibu, apate kuondoka, apate kuondoka. Inakusihi Roho kama Mwokozi wangu, nakusihi Roho wa Bwana kama Mwokozi wangu, karibu Roho, karibu Roho, karibu Roho. Ewe uchungu ondoka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, uchungu ondoka kwangu, ewe huzuni ondoka kwangu, ewe mateso ondoka kwangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bado watu ninaoona watu wanatabiri, wanaoinuka, wanaoinuka, wanaotaka kuinuka kwenye umasikini, wanaotaka kuinuka kwenye mateso. Hebu bado usi Bwana, hebu usi Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila aina ya pepo akae kuleta misiba, akae kuleta huzuni kwetu, akae kutuletea shida, kwa damu ya Yesu unanyunyiza damu, unanyunyiza damu yale mapepo yaliyosababisha unachanganyikiwa, unachanganyikiwa, unaharibikiwa, ondokeni kwetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa uweza wa Bwana, kwa uweza wa Bwana, ondoka, ondoka, ikabababababa, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, ondoka, ondoka ewe uchungu, nimekuondoa leo, toka mifupani mwangu, toka kwenye kazi yangu, ingia wewe uchungu, toka kwenye kazi yangu. Unafanya nini kwenye kazi yangu? Umekuja kama joka, ondoka ewe joka, ondoka kwenye mahusiano, ondoka kwenye ndoa, ondoka kwenye elimu, ondoka kwenye maono, ondoka kwenye ujenzi, ondoka kwenye maendeleo. Ewe joka, ondoka, ondoka. Kemea hilo joka liondoke na wana wake, kemea hilo joka liondoke na wana wake, kwa damu ya Yesu. Unaharibu nguvu ya joka, unaharibu nguvu ya joka, unaharibu nguvu ya joka, unaharibu nguvu ya joka. NPY, unanyunyiza damu ya Yesu inayopigana, inayopigana, mwaga, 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 mwaga damu ya Yesu inayopigana. Tangaza, tangaza na mwaga damu ya Yesu kwenye madhabahu ya mlima wa neema, na mwaga damu ya Yesu inayopigana na ukala wa joka, ukala wa joka, ukala wa joka. Mwaga, mwaga hiyo damu, mwaga, mwaga hiyo damu, ile joka yenye kuleta magombe, ile joka yenye kuleta magombe, mwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu. Joka wa kuleta magombe kwenye familia, joka anayeleta magombe kwenye ndoa, anayeleta mapepo ya kuchanganyikiwa, anayeleta mapepo ya uzinzi na uasherati, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ewe joka, unakuharibu, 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 unakuharibu. Mwagia damu ya Yesu, mwagia damu ya Yesu, mwagia damu ya Yesu, mwagia damu ya Yesu. Bado unawahukumu, unawahukumu, unawahukumu nyoka wa ukoo, unawahukumu nyoka wa ukoo, unawahukumu nyoka mleka kwenye madhabahu, unawahukumu. Bado, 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 kwa jina la Yesu, hukumu, hukumu Eliza, hukumu wawe nyoka. Kuna nyoka wa kijani, mwagia damu ya Yesu. Nyoka wekundu, nyoka wa njano, mwagia, mwagia damu ya Yesu. Naomba mnisikilize kanisa, mwagia damu ya Yesu, mwagia damu ya Yesu, mwagia damu ya Yesu. Wewe watamkie hao nyoka wa kijani, nyoka wekundu, nyoka weusi, damu ya Yesu unakuja kama sura ya baba, ya mama, ya mchungaji. Nyoka, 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 unajigeuza, unaharibu ndoa yangu, unaharibu mahusiano yangu. Toka kwa damu ya Yesu. Unakuja kwa uasherati, unakuja kama mbwa, unakuja kama nyoka. Toka.
Toka, toka, nakuamuru kwa damu ya Yesu, unakuhukumu leo, unakuhukumu leo. Chochote kinachosimama kama joka kwenye maisha yangu, kinacholeta uadui kwenye huduma yangu, kinacholeta uadui kwenye familia yangu, kinacholeta uadui, ninakiharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yale mapepo yanayokaa kwenye kibali changu, yale mapepo yanayokaa kwenye muonekano wangu yanaharibiwa, yanaharibiwa. Waliokamata kesho yangu, waliokamata kesho yangu, waliokamata kesho yangu, katika jina la Yesu, waliokamata kesho yangu, waliokamata kesho yangu, inawaharibu katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Haribu, haribu, wanaleta magonjwa, magonjwa ya kichwa, wanaleta magonjwa, magonjwa ya tumbo, wanaleta magonjwa. Waondoke leo, waondoke leo, unawaharibu, unawaharibu, bado, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu unawaharibu wale wanaoleta magonjwa, magonjwa kwenye uhai, magonjwa kwenye matumbo, magonjwa ereboshata riboseata reboseata. Kila adui wa afya yangu anaharibiwa leo kwa damu ya Yesu. Pona, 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 inamwagia damu ya Yesu. Kila adui, kila adui wa tumbo langu, adui wa moyo wangu, adui wa moyo wangu anaharibiwa kwa jina la Yesu, anaharibiwa kwa jina la Yesu. Ule adui wa mwili wangu, adui wa mwili wangu, adui wa mwili wangu anaharibiwa, adui wa mwili wangu anaharibiwa. Nitaona watu wakiharibu, nitaona watu wakiharibu adui wa mwili wangu kwa jina la Yesu. Leo ninakuharibu, leo ninakuharibu adui wa mwili wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo ni leo, unatangaza vita. Leo ni leo, unatangaza vita. Adui wa mwili wangu, adui wa kiuno, adui wa mishipa ya kichwa, kwa damu ya Yesu inakuharibu. Ukaniachie, ukaniachie adui wa mikono yangu, adui wa miguu yangu, kwa damu ya Yesu, ondoka niachie, ondoka niachie, ondoka niachie. Ya mandarabo, ya mandarabo, ya mandarabo, ya mandarabo, adui wa ubongo wangu, kwa jina la Yesu inakuharibu, inakuharibu. Adui mtu inakuharibu, adui nyoka inakuharibu, adui mtu inakuharibu, adui wa maneno inakuharibu. Haribu adui wa maneno, haribu adui wa maneno, aliyetabana maneno, aliyetabana maneno, adui wa maneno, kwa jina la Yesu, adui mchawi, adui mwanga, adui mlozi anaharibiwa kwa moto na damu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, itaitaitalie juu, itaitalie juu, itaitalie juu. Unapomosha madhabahu zao, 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 inaharibiwa, inaharibiwa. Kila joka alipojifunika, alipoweka maskani, masikani ya joka, masikani ya mtu wa vita, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ona watu wanafunguliwa, ona watu wanafunguliwa, ona watu wafunguliwa. Adui wa afya yangu, adui wa tumbo langu, adui wa familia yangu, oka kwa jina la Yesu, oka kwa jina la Yesu, oka kwa jina la Yesu, ondoka, ondoka, oweka kwa damu ya Yesu, oweka kwa damu ya Yesu. Kuna moto na damu, kwa moto na damu, kwa moto na damu, adui wa mifupa yangu, kwa moto na damu, adui wa mifupa yangu, waliowekeza ushirikina, uliowekeza uchawi, uliowekeza ulozi, adui wa mifupa yangu, adui wa nyama yangu, ondoka leo, ondoka leo, ondoka leo, ondoka leo. Kila siri ya mwanadamu kuharibu kesho yangu, kila siri ya kipepo kuharibu kesho yangu, unaiharibu, unaiharibu. Yesu, tunaiharibu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu naharibu, kwa jina la Yesu naharibu. Inatangaza, inatangaza, Ninatangaza adui wa kesho yangu, ninatangaza kwa moto na damu, anga la kipepo, anga la kipepo wanaotumia kuwasiliana kuharibu maisha yangu kwa moto na damu, ila anga lao, ila anga lao, ila anga lao, ila anga lao inaharibiwa leo, inaharibiwa leo, inaharibiwa leo, inaharibiwa leo, inaharibiwa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Etesha hiyo damu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, etesha hiyo damu, etesha hiyo damu, etesha hiyo damu, etesha hiyo damu. Wako hapa nanisaidia, wako hapa nanisaidia, wako hapa nanisaidia. Yerebe shekerebe, yandarabo seketarabo, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Etesha damu ya Yesu, etesha damu ya Yesu, arabo shakarabo, damu ya Yesu, damu ya Yesu inaita, damu ya Yesu inaita, ita damu ya Yesu kwenye malango, ita damu ya Yesu mpaka kwenye malango ya mafanikio, malango ya NBI, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ita damu ya Yesu kwenye malango. Biblia inasema kwa Zaburi 24 mstari wa 7, inueni vichwa enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni Bwana hodari wa vita. Inaitia damu ya Yesu, inamwagia damu ya Yesu kwenye malango yangu, malango ya uchumi, malango ya kazi, malango yangu, damu ya Yesu. Achilia, achilia damu, achilia, achilia damu, achilia, achilia damu. Moto wa Mungu ingia kwenye rehema yako, damu ya Yesu, damu ya Yesu, endelea, endelea, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwenye malango yangu, kwenye malango yangu, mbona sifanikiwi? Damu ya Yesu kwenye malango ya kazi, damu ya Yesu kwenye malango ya ajira, damu ya Yesu kwenye malango ya biashara, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Arabosaka, hebu tabiri wanangu, unanifuatilia kwa Katari, unanifuatilia Dubai, unanifuatilia kwa India, hebu tabiri damu ya Yesu, wanangu, eta hiyo damu, eta hiyo damu, achilia malango, eta hiyo damu, eta hiyo damu, achilia malango, popote unanifuatilia huko Marekani, ita hiyo damu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, yaambie malango yangu, hata kama ninajisika kutolewa na kuolewa kwa ndoa, damu ya Yesu ipite kwenye malango ya tumbo, damu ya Yesu ipite kwenye malango ya ukoo, damu ya Yesu ipite kwenye malango ya familia, damu ya Yesu ipite kwenye ndoa zetu. Hatutaki migogoro. Ita damu, ita damu, ita damu, ita damu. Ribo sokorebe, Yesu, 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 ita damu ndio. Endelea, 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 wacha kushangaa, endelea, endelea, ita damu, ita damu. Ni saa nyingine hiyo, ni mamlaka nyingine hiyo, ni wakati mwingine hiyo. Ita hiyo damu, ita hiyo damu, ita hiyo damu, ita hiyo damu. Ita hiyo damu, ita hiyo damu. Rabo shekerebe, shekerebe, yandarabo, bo, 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 bo. Ita hiyo damu, ita hiyo damu. Yandarabo, sheketarabo. Mama sekerebe, seke. Ita hiyo damu, ita hiyo damu. Rabo shekerebe, seke. Ita hiyo damu, babo, babo, babo. Ita hiyo damu, ita hiyo damu, ita hiyo damu, ita hiyo damu. Katika jina la Yesu, katika hiyo jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ita hiyo damu, ita hiyo damu, ndio, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ita damu, ita damu, endelea, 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 ita damu, ita damu, endelea, endelea, ita damu, endelea, endelea, ita damu. Wako hapa nanisaidia, wako hapa nanisaidia, wako hapa nanisaidia, wako hapa nanisaidia. Etesha hiyo damu, etesha hiyo damu, etesha hiyo damu. Hebu nisaidie damu ya Yesu, hebu nisaidie damu ya Yesu, ya rehema, ya rehema, ya rehema, ya rehema, ya rehema, ya rehema. Ribo sika damu ya rehema, ribo sika damu ya rehema. Shama, shama.
Ribo sakadamu. Ndio, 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 ndio. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea, endelea. Eta damu ya Yesu, eta damu ya Yesu, eta damu ya Yesu Kristo, eta damu ya Yesu, endelea. Eta damu ya Yesu, eta damu ya Yesu kwa ajili ya rehema, eta damu ya Yesu kwa ajili ya rehema, eta damu ya Yesu Kristo, ndio. Endelea, ingia. Eta damu ya Yesu kwa ajili ya rehema, eta damu ya Yesu kwa ajili ya rehema sasa. Eta hiyo damu kwa ajili ya rehema. Moyo wangu, moyo wangu, takasika kwa jina la Yesu. Takasika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nyosha mikono yako juu. Sikiliza, unaweza uwaze kwa nini majirani wanakukwaza sana? Kuna maumivu umeyabeba ya majirani, lazima yaondoke kwenye moyo wako. Maumivu yaondoke. Sikiliza, naye sijua nani atanitafutia hiyo andiko, nitafutie mwanangu ile Isaya. Ameyabeba, ameyabeba maumivu yetu, masikitiko yetu, kama amebeba kwa ajili ya nafsi. Oh, ameukomboa uhai. Damu yake Yesu ipate kunena. Na niambie maumivu, sikia, nilikuwa sina taarifa, sasa nimesha. Maandiko anasema kwa waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza, yeye ni wakili wetu, ni mdhamini wetu. Kama ni mdhamini wetu, naipeleka damu Yesu, na nauambia moyo wangu kwamba Mwakikoti, hata nikiwa katikati ya waganga, damu ya Yesu inidhamini kama wakili. Katikati ya wachawi wanaopanga kwamba Mwakikoti leo wafutwe, oh, lakini wakikaa wakipiga kula, kati yao mmoja anasema leo tuuane sisi kwa sisi. Kumbe damu ya Yesu ni wakili kwangu, unanidhamini. Haleluya! Sema damu ya Yesu. Sikiliza, hakuna damu ya Yesu itafanya kazi kwa mtu asiporuhusu. Kinachoangaliwa ni neno. Elewa hicho kitu, ni neno. Unisikilize.
Isaya 53.
Isaya 53:3-4.
Alidharauliwa
Alizalauliwa, my God, na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu mficha nyuso zao, alidharauliwa.
na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa, wala hakumhesabu kuwa kitu.
Chocho hawakumhesabu kuwa kitu.
Hakika aliyachukua masikitiko yetu.
Hakika aliyachukua masikitiko yetu. Mtu mmoja aje hapa, naona yule namuita aje hapa chapo. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie. Unasikia? Wewe kwani wapi? Kwani wapi? Kwani wapi? Tunasafiri mimi na huyu. Umeona? Mimi nimebeba masikitiko, nimebeba maumivu, nimebeba kudharauliwa. Tunasafiri, tunaenda mkoa gani? Wewe mkoa gani tuchagulie? Dodoma, si ndio? Tumeondoka wote. Mimi nimebeba, nina masikitiko, nina maumivu, nina huzuni nyingi. Tumefika Dodoma, tunatafuta kazi. Tukifika Dodoma stendi, kwa sababu mimi na huzuni nyingi, nimebeba maumivu mengi, nikishuka tu stendi, wezi wanabeba begi langu, wanaiba begi langu. Nafukuza huku, mara laptop imechomolewa. Kwa nini? Moyo umebeba maumivu na uchungu, na ardhi ndio inavyosema na anga ndio inavyosema. Lakini mwenzangu ameruhusu damu ya Yesu ya kwamba maumivu usikae kwangu, huzuni usikae kwangu, masikitiko usikae kwangu. Yupo aliyenichukulia, Yesu Kristo. Kwa hiyo maandiko yanasema nimeyagongomelea msalabani, kwa hiyo aondoke kwangu, ninapoenda nifanikiwe, nibarikiwe, niwe na amani, niwe na kicheko. Twende mimi na yeye. Kuna mahali kazi hiyo hiyo ya mama ntilie tutafanya wote, tunapishana hapa na pale, na wateja watakuwa wengi wa mimi. Unashangaa mimi mara amenidhulumu, mara kanitukana, mara wewe si hela akulipe kesho, mara kesho kutwa, lakini yeye atafanya eneo lile lile, hata kama ana wateja wadogo anafanikiwa na stawi. Kwa nini? Hajabeba sikitiko. Ni mtu wa furaha, sio mtu wa maumivu. Ni mtu ambaye sio wa kudharauliwa. Sema nakataa kudharauliwa. Sema nakataa kudharauliwa.
Umeelewa ninachosema? Sema nakataa kudharauliwa, nenda ufanikiwe. Sema nakataa kudharauliwa. Pamoja na kukataa kudharauliwa, lakini lazima usemeshe mwili wako kwamba kudharauliwa usikae, kuondoke. Naruhusu damu ya Yesu ya uhai kuondoa kudharauliwa, kwa sababu Kristo Yesu alipoteswa aliondoa kudharauliwa, aliondoa maumivu, aliondoa. Ni mtu alidhaniwa amepigwa tu, si kitu. Lakini angalia mstari, message ya mbele, message ya mbele, ameyabeba kukataliwa, mikosi, balaa, amedharauliwa kwa sababu ya mambo aliyoyabeba. Maandiko yanasema alipofika mbele, neno moja tu ambalo ndo ushindi kwetu, kwa kupigwa kwake sisi soma hivyo hivyo kwamba kwa kupigwa kwake tumepona. Uponi. Soma tu hivyo hivyo, uponi mpaka uchukue ile nguvu, ile power iliyotolewa katika damu ya Kristo. Uhai wa mtu upo katika damu. Uhai wa mtu upo katika damu. Uhai wa mtu upo katika damu. Unasikia ninachosema? Uhai wa mtu upo katika hata mataifa unayoona makubwa, ili yaheshimiwe, wanaangalia yule ana uwezo wa kiwango gani. Sasa wewe usimtamie yule, alishawahi kuwa watu kadhaa hapa analipwa mpaka kesho. Tunaona Japani pamoja na hivyo, unaona manchi kibao kama unaona wanatembea mpaka wanazaliwa vile, wanajua yaani wataenda watakavyoenda, wanaogopa sasa. Kuna wajamaa hapa walitufanyia mambo sio hapa Nagasaki na Hiroshima, mpaka kesho heshima, piga bomu la maana. Kwa hiyo heshima, mtu anakwenda huko anagundua huyu anakuulieni mbaya. Unakumbuka wale wa Iraki wale wakati wanapigana vita yao, anakamata mtu anachoma moto, afu nyama anakuwa anatafuna kidogo, anatafuna kidogo ya mtu. Unamchezea huyo, utakuja ubebe tili yake kwa urahisi, kwamba ukute ndani, kama unaona anaanika mtu anakula nyama na anaitafuna ya mtu aliyemuuzi. Nakumbuka hayati Rais Benjamin Mkapa, wakati anaendelea kutafuta usuluhisho, amemfuata mtu kula sana, nataka tufanye upatanisho na nchi hizi za watu. Amefika, amemwambia njoo. Nana Mungu wetu, heshima ni yako na utukufu ni wako. Pokea utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya majira haya. Na libarikiwe jina lako, e Mungu mwenye nguvu. Ni wewe peke yako, hakuna kama wewe Bwana. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, kila mwenye pumzi sema amen. Rudia sema tena amen. Rudia sema amen. Rudia sema amen. Ina vitabu viwili vitatu ambavyo nitakuletea. Nitakuwa na mambo kama matatu, nitafundisha, nitahubiri na pia nitakuwa nikifungua. Kwa hiyo mambo kama matatu, preach and teach, lakini pia nitakuwa na kuombea. Amen. Kitabu cha kwanza kabisa Lawi 17 mstari wa 11. Mstari ambao mimi nasimama nao ni Kolosai 1 mstari wa 13 na ule 14. Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, alituokoa katika nguvu za giza, alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha. Ninachoongelea ni msingi wangu kwa kitabu cha Yohana 1 mstari wa 14. Naye alikuja kwetu, akakaa kwetu, akafanyika mwili. Kumbuka nilikuwa nikiongelea habari za namna mwili wa kipepo au kishetani ambavyo unaweza ukaweka maskani kwa mtu na akawa yuko chini ya laana au magonjwa au mateso. Unisikilize, kitabu cha Walawi 17 mstari wa 11. Walawi 17 mstari wa 11. Damu ya Yesu, sema damu ya Yesu. Niliongelea kitabu cha Mwanzo 8 mstari wa 17, kitabu cha Mwanzo 8:17, jinsi kinavyozungumzia habari za kutoa mwili kwa ajili ya kitu ambacho kimetolewa kwa ajili yako. Biblia inasema mtu anaitwa Nuhu akamwambia, toa kila kilichoko pamoja nawe utoe.
Kilicho hai au kitambaacho au ni ndege, kitoe kila kilicho hai kilichoko pamoja na wewe utoe. Haleluya. Sasa ilikuwa ni gharama kubwa kweli kweli, maanake kukumbuka kwamba hivi kilicho hai kilichoko pamoja na mimi ni nini? Maanake huwezi kufuga kanga kama huna sadaka inayokamata au inayonena kwa ajili ya hao kanga unaotaka kufuga.
Mambo ya Walawi 17:11.
Ndio
Kwa kuwa uhai wa mwili
anasema kwa kuwa uhai wa mwili
u katika hiyo damu,
u katika hiyo damu,
nami nimewapa ninyi
nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya nafsi zenu.
hiyo damu juu ya nafsi zenu,
Sema juu ya nafsi zetu tumepewa damu. Sema tumepewa damu juu ya nafsi zetu, tumepewa damu. Okay, ninachotaka kuongelea ndani ya mwili wa mtu, tumia damu ya Yesu kuondoa baadhi ya tabia. Tumia damu ya Yesu. Nataka niongelee vitu viwili vitatu. Endelea kusoma, endelea kusoma.
kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Kwa nini hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi? Rudia tena, anza upya. Kuna kitu hapo ninachotaka kuongelea. Sema uhai. Rudia, sema uhai. Rudia, sema uhai. Oh my God, sema tena uhai. Nataka tutatoa damu ya Yesu kwa ajili ya uhai wa ndoa, uhai wa mahusiano, uhai wa kazi yako, uhai wa biashara yako, uhai wa mikono yako kupata fedha na zikae, uhai wa kiuno chako kisimwe mara kwa mara, uhai wa mifupa yako, uhai wa nyama katika jina la Yesu, kwa sababu sasa nami nimetoa uhai kwa ajili ya miili yenu. Sikiliza, anamaanisha nini hiki ninachokufundisha? Sijawahi kukufundisha kwenye hii kona, we makini sana. Nami nimetoa uhai kwa ajili ya miili yenu. Uhai wa namna gani? Sasa hata kwa ajili ya kufanya upatanisho na nafsi zenu. Okay, tuache upatanisho kama kwa ajili ya mwili, manake kuna namna moyo uliopata majeraha. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 53 mstari wa 3 na wa 4, sasa ameyachukua maumivu yetu, masikitiko yetu. Huyu alipokuja alidhaniwa kana kwamba sio mtu, akadharauliwa, akakataliwa. Kwa nini? Kwa kile alichobeba. Anasema nao walizaniwa amepigwa, walizaniwa amepigwa wakati anaenda. Kwa nini wanazania amepigwa? Kwa sababu anatembea, amebeba masikitiko, amebeba maumivu, amebeba kukataliwa. Unisikilize, ukibeba kukataliwa, popote unakwenda watu wanakudharau, wanakukataa. Kuna aina ya moyo, vitu tulivyovibebelea. Ndio maana mahali hatukubaliki kwa sababu ya kitu ambacho tunacho. Oh, tukimimina damu ya Yesu, ya kwamba moyo ninamimina damu ya Yesu ipate kurejesha upendo, ipate kuondoa maumivu kwenye moyo. Sikiliza, maumivu hayawezi kukaa ndani ya moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu kuna uhai ambao unanena uhai ndani ya moyo wako, uhai. Hapo rudia Walawi 17 17 mstari wa 11.
Kwa kuwa uhai wa mwili
Kwa kuwa uhai wa mwili, malakari ya tisi, uhai wa mwili.
u katika
Nyosha mkono wako juu, sema uhai wa mwili. Oh, sema tena uhai wa mwili. Aya, sema uhai wa mwili. Sema uhai wa mwili. Oh my God, sema tena uhai wa mwili huu katika damu, huu katika damu. Sema tena uhai wa mwili. Iwe ni kicheko ni uhai wa mwili, iwe ni furaha ni uhai wa mwili, iwe ni ayaya, iwe ni changamko ni uhai wa mwili. Tunakuwa tumebebelea huzuni ni kwa sababu hatuna damu ambayo inanena juu ya uhai wa kukaa na amani, wa kukaa na furaha. Sikiliza, chochote ulicho nacho, Biblia inasema linda sana, Mithali 4:23, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Sikiliza, unaweza usome tu maandiko kwamba okay, watapigana nami, neno linasema watanishinda. Sikiliza, watakushinda tu kama huna kitu ndani yako. Mimina damu ya Yesu kwa ajili ya kulinda pendo lako. Ndio maana maandiko anasema, tazama wana wangu, pendo langu nimelimimina kwao. Mtu aliyemiminwa pendo la Mungu, hata ungefanyaje, atapendwa tu na mume Wake, atapenda tu na mchumba wake, kwa sababu pendo la Mungu limemiminwa kwake. Popote anakwenda kazini atakubalika. Ana pendo limemiminwa na Mungu, ana pendo limemiminwa na Jehova. Hata kama wambea waseme wanachoweza kusema, au uko na pendo la Jehova, uko na pendo la Mungu, utasema mchana, utasema usiku, jioni anarudi. Kwa nini? Huyo mtu ana pendo limemiminwa na Mungu wa majeshi. Sikiliza, usicheze na mtu ambaye moyo wake una uhai wa kukaa na pendo. Sikiliza, unaweza uelewe sasa. Ndio maana Yesu anasema kaeni katika pendo langu. Hata hivyo hamkukaa katika pendo langu. Pendo lipi? Yesu anakuja huyo asa, amani ni wapayo, sio kama ulimwengu wapavyo. Maana yake nini? Kuna amani ambayo imemiminwa katika damu yake, ambayo ikikaa, hiyo damu ikikaa, ayaya, amani haitaondoka, kwa sababu amani yako imemiminwa pamoja na uhai katika damu ya Yesu. Ni mmoja tu anasema, Baba wa mbinguni, amani yangu leo ninarejesha uhai kwa ajili ya amani, ninamimina damu ya Yesu kwa ajili ya amani. Kamata moyo wako, sema ewe maumivu, rudia, sema ewe maumivu, ondoka, achia moyo wangu, achia moyo wangu, achia moyo wangu. Sema ewe maumivu, ewe maumivu. Bado sijasikia. Sema achia moyo wangu, sema achia moyo wangu, sema achia moyo wangu, sema achia moyo wangu, sema achia moyo wangu. My God, sema achia moyo wangu, sema achia moyo wangu, sema achia moyo wangu. Ninamimina damu ya Yesu, ninamimina damu ya Yesu, ninamimina damu ya Yesu kwenye moyo wangu, maumivu yaondoke. Ninamimina damu ya Yesu kurejesha uhai, uhai, sema uhai, sema uhai kwenye moyo wangu, uhai wa kukana amani, uhai wa kukana kicheko, wa kukana furaha. Moyo wangu takasika leo, takasika leo. Kamata tena moyo wako, kifua chako, mwambie moyo takasika katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, takasika kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia Ambie Bwana naomba rehema, ambie Bwana naomba rehema, ambie Bwana naomba rehema. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, omba rehema, omba rehema, nyosha mkono wako, ambie Bwana naomba rehema, Bwana naomba rehema, kwa damu ya Yesu naomba rehema, rehema ya mifupa yangu, rehema ya nyama zangu, rehema ya mwili wangu. Oh, rehema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaomba rehema Bwana, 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 rehema kwa ajili ya maisha yangu, rehema kwa ajili ya nafsi yangu, rehema katika damu ya Yesu, rehema katika damu ya Yesu, rehema. E Bwana wa mabwana, ninasihi rehema, ninasihi rehema, ninasihi rehema, ninasihi rehema. E Bwana wangu, ninasihi rehema zako Bwana, ninasihi rehema zako Bwana, ninasihi rehema, ninasihi rehema, omba rehema pale ambapo kwa jina la Yesu, damu ya Yesu ya msamaha, damu ya Yesu ya rehema, unaomba rehema Bwana, unaomba rehema ee Mungu mwaminifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, unaomba rehema ee Bwana. Wewe ni mwenye haki, wewe ni mwenye rehema, Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu, unaomba rehema mwaminifu, unaomba rehema mtakatifu, unaomba rehema serikali, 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 kwa uwezo wako na nguvu yako Bwana, kwa uwezo wako na nguvu yako